Sio sifa kutumia P2, bali P2 ni imetengenezwa kwa emergency. Kwa mfano, mtu amebakwa au mwanamke ambaye ana mtoto mchanga ameshiriki tendo la ndoa kwenye siku za hatari, anatumia kuzuia ujauzito. Lakini kwa sasa hivi P2 inatumika kama njia ya kuzuia ujauzito ama ya kupanga uzazi, kitu ambacho sio kweli. Unapotumia P2 mara kwa mara, huwa ina kemikali ambayo inaenda kwenye homoni moja kwa moja, inaweza ikafanya kuzuia upevushaji wa mayai, inaweza ikafanya ovari zako zikafeli na kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile ukizidisha matumizi ya P2 inaweza ikapelekea saratani ya mlango wa kizazi na kushindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo kama uliwahi kutumia P2 kipindi cha nyuma zaidi ya mara 5, lakini kwa sasa hivi haubebi ujauzito, basi fahamu kuwa tayari kemikali hiyo imeshaathiri mfumo wako wa uzazi. Cha kufanya upate tiba ya kutoa sumu na kurekebisha kiwango cha homoni ili uweze kurudi katika hali ya kawaida. Wasiliana nami leo ili uweze kupata tiba ambayo itakusaidia kurejea katika hali yako ya kawaida ili uweze kushika ujauzito.